Changing, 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 changing. Never be the same again, 'cause I am changing. Welcome to Shekinah. I'll never be the same again, 'cause I am changing. Welcome to Shekinah.
Let's go in the book of Luke chapter 10,
Luka 10
verse 26, 28.
26, 28.
I will read it because of time. I'm about to finish. Luke chapter 10, verse 26, 28. Jesus said to him, "What is written in the law? How do you read it?" And he replied, "You must love your Lord, your God, with all your heart and with all your soul and with all your strength and with all your mind, and your neighbor as you love yourself. And Jesus said to him, "You have answered correctly. Do this, and you live, enjoy active, blessed, endless life in the kingdom of God." You can read it now.
Luka 10 26 hadi 28. Yesu akamjibu, imeandikwaje katika sheria? Kwani unasoma nini humo? Akajibu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Tena mpende jirani yako kama unavyopenda nafsi yako mwenyewe. Yesu akamwambia, umejibu vyema, fanya hivyo nawe utaishi.
Bwana asifiwe. How many areas which God require our love?
Ni sehemu ngapi
If you have counted them.
ambapo Mungu anahitaji upendo wetu?
Can we go through the scripture, all of us? I want you to read it by yourself.
Nataka usome.
Jesus said to him, "What is written in the law? How do you read it?" And he replied, "You must love the Lord your God with all your hearts and with all your soul and with all your strength and with all your mind, and your neighbor as yourself. And Jesus said to him, "You have answered correctly. Do this and you live, enjoy active, blessed, endless life in the kingdom." Hello? Endless life. Maisha bila mwisho. You will enjoy active blessing in the kingdom of God. Hello? Hakusema ya kwamba if you love me with your heart only,
So you not say just love me with your heart, ama na moyo na nafsi yako.
with your soul only, because those are four areas
Ni sehemu nne
which makes you.
ambazo zinakutengeneza.
Listen to me. You are a spirit.
Wewe ni roho, wewe ni nafsi.
You are a soul. Strength is connected to your body. Strength
Nguvu zimeshikanishwa na mwili wako
and mind.
na mawazo na akili.
Hello? Those four areas
So eneo hizi nne
must be activated by God.
lazima ziwekwe na nguvu na Mungu.
Mko mnanipata? Ninasema hivi. Kusudi ufaulu,
The process for you to prevail
kusudi uishi maisha Mungu alikuandalia hapa duniani,
and to live a life God ordained of you,
kusudi ukamilishe mambo yako yote,
and for you to accomplish all your things,
ni lazima hii maeneo ine ya maisha yako
it's a must that these four dimensions of your life
Iuishe, ipewe nguvu na Mungu.
Has to be revived by God.
Mnanipata?
You understand?
Na nanyelewa? Chochote ambacho kinadedikiwa, kimepewana kwa Mungu,
So whatever is dedicated to God and given to God, God can use.
Mungu anaweza kikitumia. Na elewa, Mungu amekupea picha fulani ya vitu anataka ufanye hapa duniani.
God has showed you a picture of what you want to see.
Unifuate please, unifuate. Pana vitu Mungu ameweka ndani mwako anataka ufanye hapa duniani.
There are things God has placed in you and He wants to do with you.
Maana pana vitu anataka umkamilishie hapa.
There are things He wants you to accomplish for Him.
Pana vitu anataka ulete kwa hii dunia.
There are things He wants you to bring forth.
Pana vitu anataka uanzishe kwa hii dunia.
There are things He wants you to start.
Ameweka hiyo maono ndani mwako.
I bestow the thought in you.
Na kusudi hiyo maono ionekane,
And for the thought to be evident,
Mungu anahitaji kukutia nguvu katika hizo eneo nne.
God needs to strengthen you in those four dimensions.
Ama nazungumza mambo mazito. Are we together? You have a vision.
Una maono.
Kuna kitu unataka ukamilishe.
There are things you have to accomplish.
Hii kitu haiwezi kamilika just like that.
This thing cannot be accomplished even
Kwa sababu kile ambacho Mungu ameweka ndani mwako ni kikubwa.
what God has placed in you is big.
Vitu uko unafikiria kufanya vinakushinda wewe.
What you're thinking of doing, they surpass you.
Sasa hizi eneo zote nne zako, your spirit, your heart,
So all these four dimensions, moyo wako,
your mind,
mawazo yako, nguvu zako na nafsi yako.
your strength, your soul. Wakati umevipeana kwa Mungu, kwa sababu kama vinapenda Mungu inamaanisha umevipeana kwake tayari.
When you dedicate them to God, if they love God, means you've given them to Him.
Na kama umevipeana kwake tayari, ana uwezo ya kuvitumia sasa.
And if you've done so, He can use them.
Kwa sababu hizo eneo nne ndio zitakuwezesha kukamilisha mambo amekutuma ufanye hapa duniani.
Because the four will enable you to accomplish what He has sent you to do.
Kusudi akupee idea,
For Him to give you an idea
kusudi akupee inspiration,
and to give you an inspiration.
kusudi akupe kitu fulani, idea fulani.
And for you, and then for you to be given certain idea,
He has to connect to your mind. Mind speak by your spirit.
lazima ujiconnect na mawazo.
Kwa sababu mawazo, when you hear the Bible inasema mind,
When the Bible talks about a mind, roho,
it speak about spirit. Yeah. Bwana asifiwe. When unasikia mind, it's talk about the spirit.
when you hear about a mind, it talks of the spirit.
Lois, nisikie kizo. Vision ambayo unayo, Mungu amekupea picha kubwa ya kitu anataka ufanye.
The vision you have, God has given you a big picture of what He wants to do.
Lakini hiyo kitu kubwa
That big thing,
atakuwa anakupea wazo moja, anakuambia fanya kitu fulani.
He'll give you one mind. Tells you, do this.
Kitu ni kubwa ambayo anakuita ufanye, lakini atakupatia neno fulani.
Big thing. But it's going to give you a certain word.
Fanya kitu fulani.
Do this.
Hiyo ana communicate na nini yako?
He communicates with what?
Ana communicate na your mind, your spirit.
He's communicating with the spirit.
Amekupea vision, amekupea maono, but he drops something.
He's given you a vision. He's given you a vision. Lakini anaachilia kitu.
He dropped an idea in your spirit.
He drops the idea katika roho yako.
And when your spirit conceive it,
So wakati inaichukua,
your soul also,
so nafsi yako,
your soul connect to the spirit and to the material things.
so nafsi ina connect katika roho pia katika mwili.
Ama tutaendelea hiyo siku nyingine, amunyelewe. Unaona hizo eneo tatu, your soul, nafsi.
See the three, so soul yako, your soul,
Nafsi iko katikati, inakuwa ina connect na spirit na ina connect pia na material things.
it connects with the spirit and also connects with the material.
Inaweza connect kwa Mungu na ina connect kwa shetani.
It can connect to God and connect to Satan.
That's why Biblia inasema nafsi ambayo inatenda dhambi ndiyo itakufa.
So the soul that sins is the one that will die.
Wakati ina connect kwa shetani itakufa.
When it connects with Satan, it's going to die.
Wakati ina connect kwa Mungu itaishi.
It connects with God, it's going to live.
Sasa, your soul, it connects to the spirit and it connect to the physical world.
So your soul imeshikanishwa na pia ina connectiwa na physical.
Tuko pamoja?
Are you together?
Tuachie hapo kwa leo. Si tuendelee siku nyingine? Ama namna gani?
You can stop it there.
Mnanipata kweli? Mnanielewa?
Are you understanding?
Wangapi wananielewa? Waonyeshe mkono juu.
You may never understood.
Maana hizi eneo nne ambazo Mungu anataka tumpende.
So the four dimensions or the four areas that God wants us to love Him.
Nimezungumza vizuri hizi eneo nne, when you love God with them, it means you dedicate them to him.
The four. Wakati unampenda Mungu, maanisha unazitoa kwake.
And whatever is dedicated to God, it can be used by God.
Chochote ambacho kimededicatiwa na Mungu na kitatumiwa na Mungu.
Which means when you love him with your soul, God can use your soul.
So wakati unampenda na nafsi yako, anaweza
God can influence your soul.
akatumia nafsi yako.
When you love him with your strength, God can influence your strength.
Wakati unamtumia na nguvu zake, ata influence nguvu zako.
When you love him with your heart, he will influence your heart.
Wakati unampenda na moyo wako, ataathiri pia moyo wako.
When you love him with your mind, he will influence your mind.
Wakati unampenda na moyo wako, going to influence them.
Because whatever is dedicated to God, God will use it.
Chochote ambacho kimededicatiwa kwake, Mungu ataitumia.
See this example.
Angalia mfano huu.
When God called Moses,
Wakati Mungu alimuita Musa,
and he asked Moses, what do you have in your hands?
akamwambia, je, una nini katika mkono wako?
I have a staff.
Mimi niko na staff.
I have a staff.
Niko na staff.
If Moses could hide the staff,
Kama Musa angeficha, sina chochote.
I have nothing. The staff could not be used by God.
Hiyo staff ingetumiwa na Mungu.
Muko nanielewa kanisa?
Are you understanding?
Kama Musa angeficha hiyo fimbo,
Come if he could have hid the staff, he could have said, I have nothing.
angemaliza sina kitu, ambao ni maisha ya Wakristo wengi. When Mungu anauliza uko na nini?
When God asks, what do you have?
Sina kitu Mungu.
Say, I have nothing.
But because Moses akasema I have a staff,
He said, niko na staff.
put it down.
Sema iweke chini.
It became a snake.
Ikakuwa nyoka.
Take it back.
Ichukue.
It became again a staff.
Karudi kuwa staff.
What gave Moses victory before Pharaoh?
Nini kilimpatia Musa ushindi mbele ya Farao?
It was the same staff
Hiyo hiyo staff, fimbo
which was dedicated to God.
ambayo ilipewa Mungu,
He presented to God, and God strengthened that staff.
akaipresent kwa Mungu, na Mungu akiweka nguvu.
Because whatever you dedicate to God, God will strengthen it.
Chochote ambacho unampa Mungu, Mungu ataipatia nguvu, ataibadilisha.
God will change it. Let me take another example.
Acha nichukue ingine mfano.
The widow of Zarephath.
Yule mjane wa Zarephath
She remained with a hand of flowers and a little oils.
akabaki na mkunga wa unga na mafuta.
When she dedicated to the prophets,
Alipoiweka katika prophet,
it became much flowers
ikaongezeka
and much oil.
na mafuta pia.
The same staff
Hivyo hivyo mti ule ule
which Moses had.
ambao Musa alikuwa nao,
And when God asked him, what do you have?
ambao Mungu alikuwa akitendea, niko na fimbo hii.
I have this staff. God strengthened the staff.
Mungu akaipatia nguvu.
And when Moses went back to Pharaoh,
Wakati alienda kwa Farao,
he put down his staff.
akaiweka chini,
It became a snake.
ikafanyika kuwa nyoka.
And Pharaoh called all his magicians.
Farao akaita magicians wake wote,
And all of them brought their staffs.
wakaleta fimbo zao, pia wakaziweka chini,
And they put them also down. They became also snakes.
pia zikabadilika
But these snakes, the snake, the staff of Moses, which was strengthened by God, which could not operate like other staff, which became different from other staff, it swallowed all the snakes of Pharaoh.
lakini ile ya Musa ambayo ilipewa nguvu, ambayo haingefanya kazi kama ambayo ilikuwa tofauti kutokana na staff, ikameza nyoka zote za Farao.
Whatever you dedicate to God, it will become useful.
Chochote ambacho unakitoa kinakuwa cha umuhimu, huwezi kikashindwa na yoyote.
It cannot be defeated by anybody. When is the God of gods?
Yaani miungu wa miungu,
The God who have called us is the God of gods.
yeye aliyetuita ni Mungu wa miungu.
Which means whatever you dedicate to God of gods,
Chochote ambacho tunaweka kwenye mikono ya Mungu
it cannot be overcome by small gods.
hakiwezi kikashindwa na miungu midogo,
It cannot be overcome by people who go to Muganga, Mchawi.
haiwezi kikashindwa na watu ambao wanaenda kwa waganga.
Are you getting my point?
Unanipata?
The same stuff
Fimbo hiyo hiyo
which Moses presented to God,
ambao Musa aliwekea, alitoa kwa Mungu,
it swallowed all the witchcraft of Pharaoh.
ikameza wachawi wote wa Farao.
You know, when their staffs gone,
Wakati fimbo, when the staffs were gone, wakakuwa hawana nguvu.
zao zilienda, they became powerless. Kwa sababu hiyo ndio ilikuwa nguvu zao.
That was their strength.
Hiyo ndio ilikuwa uchawi yao.
That was their witchcraft.
Hiyo kitu ambao Musa alipea Mungu, na ndio Mungu alitumia kumpatia ushindi yake.
The one that God gave Moses is the one that God used to give him the victory.
So, wakati nazungumzia anasema munipende na roho zenu na akili zenu na strength them
He said, now love me with your hearts, with your mind, and your strength,
na mind yenu na soul zenu.
and your soul, and your soul.
So, wakati tunampenda na hizi vitu vyote,
When we love him with all of these things,
tayari vimekuwa kwake, naye ataanza kuvitumia to build us up.
already we are to him. He's going to use them Kutujenga.
Simama kwa miguu yako.
Be on your feet.
Nitaendelea hapo kwa God grace nikijaribu kuonesha hizo four areas next Sunday kama Mungu atatuwezesha.
I shall continue. I will show you the four. I'll show you the four areas coming Sunday.
You have to understand it's not any kind of love
Lazima ujue sio kila
which will bring God to manifest in your life.